Gilly Bonny Online TV.
Kamati Kuu inalaani mauaji, vipigo, kujeruhi na ukamataji kwa wagombea, mawakala, viongozi na wanachama kabla, wakati na baada ya uchaguzi uliofanywa na jeshi la polisi kwa ushirika haramu na Chama cha Mapinduzi. Aidha, Kamati Kuu inalaani matumizi mabaya na haramu ya vyombo vya dola. Eliza wa Nipashe amerudia tena kauli ile ile kwamba mapungufu mengi ya sheria na kanuni, muda mfupi kwenda uchaguzi, no reform no election. Jamani, ni hivi, anauliza tunadai nini? Madai ni mengi. Utamaduni wa kawaida, culture ya negotiation, inakutuma wewe unayekwenda kujadili kupima, utafute nini ukose nini. Huwezi kupata vyote kwa 100%, kwa sababu ni living process, ni process inayodumu, ni mchakato unaodumu. Reform ziko nyingi ambazo tumezidai kwa kupitia fora mbalimbali kwa zaidi ya miaka 30. Hata kwenye minimum reform tunazozizungumza zote na madai yetu yote na wadau wengine, ndio sababu tukasema tunahitaji kufanya consolidation ya madai yetu. Watu wasifikiri ni swala la Chadema pekee. Katiba inatuhusu wote. Kuna taasisi zisizo za kiserikali, kuna taasisi za kitaaluma kama ninyi waandishi wa habari, kuna taasisi za wazalishaji mali, wenye viwanda, wenye biashara, wakulima, wafugaji. Hawa wote wanaguswa kwa njia moja au nyingine na reforms tunazotaka kuzifanya. Sasa kuna reforms ambazo ni long term na ambazo ni medium term. Kama kuna dhamira ya kweli, pressure ikiwa kubwa kwa wanasiasa, makundi yote, viongozi wa dini, taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali, wanasheria wetu, waandishi wetu wa habari, tukiwa wote tuko responsible, tunaweza kuilazimisha serikali ikatoka na reform. Lakini nyinyi mnakaa tu, ndugu zangu, mnaona kwamba hawa ni Chadema tu, ni Chadema tu. Yaani kama vile hizi sheria mbovu za uchaguzi, katiba mbovu, mifumo mibovu ya haki katika taifa letu, ninyi haiwahusu, inawahusu Chadema peke yenu. No, waandishi wa habari nyinyi ni fourth estate katika nchi. Ninyi ni muhimili muhimu sana kwenye nchi. Badala tu ya kutuzodoa upande wa pili, na nyewe wenyewe take stock of yourself. Hebu jiangalieni waandishi wa habari, mnatenda haki kwa kiwango kipi katika nchi hii katika kuijenga demokrasia? Ni wa challenge, ni chombo gani cha habari kimoja kimeweza kufanya investigative journalism, kufanya utafiti kuhusu ubakaji wa demokrasia katika uchaguzi wa serikali za mitaa, ili kuwapa hiyo audacity ya kuja kusimama na kutuchallenge sisi? Ninyi kama waandishi wa habari ambao mnapenya Ikulu, mnapenya TAMISEMI, mnapenya kwa waziri mkuu, mnapenya CCM, mnapenya Chadema, mnapenya mitaani, mnaandika, mna taaluma, mmesaidia nini ninyi kama taasisi za waandishi wa habari au jukwaa la wanahabari, ama ninyi waandishi wa ujumla, mkatoka na analysis ya namna nchi hii imenajisiwa kwenye uchaguzi huu, mkamchallenge waziri wa TAMISEMI? You don't do that. Mnakuja Chadema tu mnatuona sisi tuna makosa. Tunapokea changamoto zenu na challenge zenu kwa heshima kubwa sana, lakini na mimi nawaomba hii kazi tukaifanye pamoja. Sisi hatukuzaliwa watu pekee wa kufanya kazi hii, na tunashindwa kuipata kwa sababu hatupati msaada wa kutosha kutoka kwa watu muhimu kama ninyi. Laiti vyombo vya habari vingesimama kama vyombo vya habari vya wenzenu wa Kenya, vikatetea, vikapambana na serikali na yeyote anayefanya udhalimu katika taifa hili, nchi hii leo ingekuwa tofauti ya kuishi. Ndugu yangu YTV amezungumza mambo yale yale, tamko la leo halina tofauti, ushawishi wenu mnapungua, matamko yatekelezeki. Sasa ushawishi unapungua kwa gharama na kwa maumivu ya nani? Si ya wote jamani. Hakuna cha ushawishi kupungua. Chama kilichokosa ushawishi hakiwezi kusimamia chaguzi ndani ya nchi kwa chini ya miaka miwili, kikaweka mifumo kuanzia vitongoji na vijiji mpaka kikafika taifa. Nimesema awali, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Sijui ni tathmini gani unayofanya kuona ushawishi wetu unaopungua. Tunaita maandamano ya watu wetu waliouawa, waliopigwa risasi, waliotekwa. Mambo ya kweli. Polisi wanatanda Dar es Salaam nzima na mabomu na kila aina ya silaha. Wananchi wasipotokeza unasema ni Chadema mmefeli. Hivi ni Chadema tumefeli ama ni vyombo vya dola vimefeli kwa kuingiza dola barabarani kuwaumiza raia wao wanaodai haki zao? Sasa sisi tunafanya kazi ya utume, wala tutegemei shukrani, na lawama ni sehemu ya kutuimarisha. Namna mnavyozidi kutulaumu sisi ndio tunajipanga tumalize biashara hii, tukae ndani ya vikao, tukae mkao wa kwenda mbele kufanya kazi ya siasa. Sisi hatutapoa wala hatutaboa, tutaendelea kupambana. Ndugu yangu wa Klaus, mwaka 2000 ulikuwa Njombe. Mimi naongea na spika moja, wewe Mungu bwana. Mwaka 2000, miaka 24 iliyopita, hapo mapema bosi, mimi nilianza kabla. Hii ngoma nimeipiga miaka 33 non stop. Na sina mpango kabisa wa kuacha ngoma hii. Yaani hii ngoma napigana nayo. Na kwa kusema mimi nitapigana, haina maana wenzangu nao wasipigane. Tunapigana wote. Hatutaki biashara ya kustaafu siasa wakati maonevu, wakati makandamizi, wakati utapeli katika siasa za nchi yetu unaendelea. Tunapumzikaje? Tutapambana mpaka siku ya kuingia kaburini, bila kujali wewe ni mwenyekiti ama wewe ni katibu ama wewe ni mbunge, lakini kazi ya kudai haki katika taifa letu haipaswi kuwa temporary. Hii ni permanent feature. Unaniambia nikastaafu, tunayowapigania yametimia. Hivi tungekuwa tunalipwa kodi na wananchi mngesemaje? Hivi watu wote hawa wanajitolea. Wamekuja hapa wanajitolea, sio wa serikali hawa. Wangekuwa CCM wanalipwa posho. Lakini watu wetu wote hawa wanafanya kazi kwa kujitolea, kwa mapenzi mema ya nchi. Mnawaambia wastaafu kwa sababu mnamuona fulani amechoka. Ya mimi Mbowe nimechoka. Hebu muangalieni Rais Trump ana miaka mingapi na Mbowe na miaka mingapi? Hebu tafuta marais wazee huku duniani alafu useme na wewe Mbowe ni mzee sana. Mimi mzee wapi bwana? Sana sana ukiniona mzee sawa bwana, lakini tunaweza tukakutana mtaani vile vile tukasalimiana. Jamani, mimi nawashukuru sana. Yale mengine ambayo viongozi wenzangu watapenda kuyazungumza watayazungumza. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Chadema Peoples. Waheshimiwa viongozi, karibu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.